Katika pitapita zangu bwana, nikaona sio mbaya nije kwenye eneo la Jangwani. Nimekuja kukagua vinyesi vya mashabiki wa Simba. Bwana, vinyesi vya mashabiki wa Simba vina harufu hivyo, lakini sio mbaya. Nyie ambao mlikuwa mnaripoti kwamba Young Africans hamuoni wakiweka hata vifusi, muwe mnaripoti pia mkiona na vifusi jamani. Bosi kavurugwa, hataki mchezo. Alafu mimi naomba niwaambie wananchi, msio mnaingia kwenye mifumo ya watu ambao hawajishughulishi na Young Africans, yani hawaitakii mema klabu ya Young Africans. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja. Ukitaka maendeleo ya klabu ya Young Africans yaendelee kuonekana na Young Africans iendelee kunufaika, na hata wewe mwananchi na shabiki wa Young Africans uendelee kuona klabu yako inaendelea, basi usiache kumchagua Engineer Hersi. Hakikisha unamchagua Engineer Hersi kuhakikisha kwamba hii project ya uwanja hapa inakamilika. Hatutaki kirusi kwenye kiwanja chetu. Hapa tulikuwa tumekuja kuangalia wapi mashabiki wa Simba walipochafua. Lakini mashabiki wa Simba ni waelewa bwana, walivyoambiwa siku 5 waje watoe uchafu wao, wametoa. Wametoa uchafu wao, ndio maana mnaona vifusi vimemwagwa ndani ya miezi miwili mitatu. Nadhani hivi karibuni tunaenda kuona uwanja unaanza kujengwa. Bwana we, hapa shabiki wa Simba usisogee. Hapa ukifumwa shabiki wa Simba, shabiki wa Simba hapa ukifumwa tunakuonea huruma. Si project yetu hapa siku sio nyingi inaenda kuanza ndani ya miezi 18 mpaka 24 kwa mujibu wa kiongozi Engineer Hersi alivyosema, tutakuwa na uwanja wetu. Hatutaki mamluki kwenye kusimamia maendeleo ya klabu ya Young Africans. Hatuhitaji kuleta machawa kwenye timu yetu. Sisi tuna imani Engineer Hersi anatosha. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sisi kama wanachama na mashabiki wa Young Africans ni kuhakikisha Engineer Hersi anarudi madarakani ili kuhakikisha anasimamia hii projekti mpaka ikamilike, mpaka wananchi, mashabiki na wanachama na wadau wa mpira Tanzania waseme sasa Engineer Hersi inatosha, hatukutaki, mpaka pale tutakapohitaji sisi wenyewe kumuondoa madarakani. Lakini ukijikuta hauwezi kumpa Engineer Hersi madaraka kwa mara ya tena, maana yake utakuwa unataka chawa aingie kuja kuharibu vitu ambavyo vinaendelea. Leo hii unaona ni jinsi gani vifusi vimemwagwa. Nyie ambao huwa mnaripoti kwamba Young Africans wana uwanja wa kwenye ramani, wa kwenye laptop na mtandaoni, basi ripotini na vifusi vimeisha mwagwa jamani. Ha, acheni wivu. Chao.
Eliza, umekuja kutazama uwanja. Nimeona vifusi vingi hapa na ulichokuja ukitafuta umekiona?
Nimekiona bwana. Sema nilichokuja kukitafuta bwana, sijafanikiwa kukipata kwa sababu mashabiki na wanachama wa Simba ni wasikivu, wamekuja wakatoa. Baada ya kutoa mizigo yao waliokuwa wameimwaga hapa, ndio ukaona vifusi vikamwagwa. Alafu pia tukasema sio vibaya tukiwakumbusha wale waliokuwa wanaripoti kwamba Young Africans ana uwanja wa mtandaoni, basi wasiache kuripoti pia na baada ya vifusi kumwagwa. Maana walisema kwamba hii engineer alisema kesho uwanja unaanza kujengwa. Kwanza niwakumbushe, kwenye Kiswahili hakuna neno linaitwa kesho. Kila siku ni leo. Kwa hiyo kama walitegemea kwamba kuona kesho, hakunaga siku inaitwa kesho. Kila siku ni leo. Kwa hiyo kwetu sisi vifusi vimeshaanza kumwagwa hivi hivi. Kuna watu watapoteana. Kuna watu wataanza maneno, wataanza kusema engineer anaharibu mpira wa Tanzania, wataanza kusema GSM anaharibu mpira. Yaani hadi kumwagwa kifusi tu watu wataanza kulalamika. Mimi najua siku sio nyingi watu wataanza kulalamika.
Wanasema vifusi vishamwagwaga hapa sana hapa.
Awali walisema kwamba engineer alisema uwanja unaanza kesho. Matokeo yake hiyo kesho ikafika, wakadai kwamba hawaoni hata vifusi. Sasa dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Kama dalili ya mvua ni mawingu, dalili ya ujenzi wa uwanja ni vifusi.
Eliza, hivi vifusi vilimzuia Simba kupita siku ya paredi lake alivyopita hapa.
Yeah, of course, unajua wale pale Simba, mimi naweza nikakubali wana matatizo ya afya ya akili. Kwa nini? Wale jamaa walikuwa wamepanga kuja hadi huku. Walivyokuta pale tumeziba, tupo sisi wenyewe. Unajua siku hiyo tulikuwa tumekuja kulinda. Wale pale wamekaa kiwiziwizi sana. Sasa tungeshangaa, yani tusingekuwa makini. Tulikuwa tunakuta makombe yetu yote wamepita nayo. Sasa tulichokifanya tukaweka gadi pale, hakuna kuingia huku. Walichoambulia ni kwenda tu kumwaga vinyesi vyao kule. Lakini wazee wa Young Africans wamewambia ndani ya siku kadhaa toeni uchafu wenu, Project yetu ianze. Wamekuja wametoa bwana, ni wasikivu. Nimeona kinyesi ambacho hakijatolewa cha Mandala.
Umekiona?
Nimekiona alafu bado kibichi. Cha Mandala bado kipo.
Lakini
Sema kile tuna kazi nacho. Unajua kile tuna shughuli nacho kile kinyesi. Ili uwanja uendelee vizuri huu, inabidi kile kinyesi tukifanyie kazi.
Eliza, nakumbuka siku ambayo ninyi mlifanya paredi, hakukuwa na vifusi hapa. Na kesho yake ndo Simba ilibidi naye afanye paredi. Lakini tulipokuja tulivikuta kwamba wanasema mliweka ili wakipita waone kama mna project hamna lolote.
Tuliweka pale kuwazuia wasipite pale. Huku hapakuwa na vifusi. Lakini ndani ya siku mbili tayari vimejaa. Maana yake tunaenda kukamilisha jambo letu.
Young Africans inaenda kuwa na uwanja.
Yeah. Soon tu Young Africans anakuwa na uwanja wake. Tumechoka haya masimango ya kwenye viwanja vya watu. Mara vipuliziwe maji nani nini dawa, mara tuwekewe vidubwasha dubwasha vya ajabu ajabu. Tunaenda kukomesha hiyo tabia. Tunaikomesha vipi? Kwa kuwa na uwanja wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi ni washauri mashabiki, wanachama na wadau wa mpira, hasa kwa upande wa Young Africans, ni sintowaelewa kama hawatochagua kuendelea kufanya kazi na Engineer Hersi, kwa sababu yule ni mtu tayari ambaye leo hii hayupo nchini, ameenda kutafuta vyuma. Umeelewa? Engineer Hersi ni mtu ambaye anasikiliza, sio mtu wa kuongea. Yaani yeye anasikiliza malalamiko, anaenda kuyafanyia kazi. Kama amesikia malalamiko kwamba kipindi hiki tumechukua ubingwa kwa shida, maana yake sasa anajua kabisa wapi ambapo palikuwa pamepwaya ili aweze kwenda kupafanyia marekebisho. Amesikia kelele ya wananchi kuhusiana na uwanja, watu wamekuja hapa wamejirekodi, watu wamekuja hapa wamezungumza mengi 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 mengi. Amejua wapi ambapo tunakwama. Kila kitu mimi naamini ili tuweze kuvikamilisha ni lazima yeye arudi madarakani. Tukijichanganya kumfanyia sabu injinia, tutakuwa tumeleta kirusi ndani ya klabu.
Lakini Eliza, kwenye ule uchaguzi hakuna mpinzani, yupo engineer tu, rais mgombea na makamu wake.
Kwa sababu wengine hawana vigezo.
Hawana vigezo au wameona wamwachie mtu anayedeserve?
Si ndio? Yaani hata wao wenyewe wameona kwamba hawana vigezo. Mwenye vigezo ni nani? Ni Engineer Hersi.
Kwa hiyo kuelekea uchaguzi tarajie engineer tayari ni rais wenu na project ambayo ameanzisha mpaka aitimize, na wananchi at least mnaweza mkampa nafasi ya kuendelea na mambo mengine ya kwake.
Swadakta kabisa. Yaani hilo ni swala, yaani watachagua na wengine kote huko, lakini pale kwenye ile cabinet ile Engineer Hersi na Arafat pale hatoki mtu. Hatoki mtu.
Kila la heri kuelekea ujenzi wenu. Mimi nitakuwa nakuja kufuatilia. Mimi nitakuwa nakuja kufuatilia, narudia tena kila kinachoendelea hapa ili niweze kujua mnaendelea ama mmeweka tu kama wanavyozungumza wapinzani.
Sema unakuja kuchukua na maarifa, sio kufuatilia tu. Unakuja kuchukua na maarifa.
Maarifa ya ujenzi. Kwa nini fundi?
Inabidi uwe na fani nyingi nyingi. Umeelewa ya?
Huku pa kibuma.
Huku pa kibuma unaenda kwingine, unajikuta unakuja kubeba kifusi kama hivyo, unasogeza nondo kwa mkandarasi, unasogeza nondo kwa engineer, hivyo yani.
Wananchi pengine mmejipanga kuja kupush kupiga kazi hapa saidia fundi zile for free.
Hiyo ni lazima tuje. Tunapitisha patrol hapa.
Kina Kizinga, kina wewe hapo. Mandala akija mtampa posho.
Mandala akija haruhusiwi kusogea. Usimwone Mandala akaja hapo akasema kwamba amekuja kufanya kazi. Hamna. Yule atakuwa amekuja na mengine. Mandala hapa hakanyagi. Aje kutuharibia uwanja.
Saidi ya fundi.
Saidi ya fundi tupo sisi.
Nyie bure.
Hatutaki wengine. Saidi ya fundi ni sisi wenyewe. Wa kutafuta hela ni sisi wenyewe. Wa kutoa hela ni sisi wenyewe. Tunatafutana sisi wenyewe. Sio Mandala wala Kisugu. Wale watakuja kutuharibia uwanja. Wale watu sio watu wazuri wale.
Kazi wale.
Wale sio watu wazuri. Wale sio watu wazuri, mimi nakuthibitishia.
Basi kila la heri kuelekea ujenzi wenu wa uwanja.
Karibu karibu karibu. Usichoke kuja kutembelea hili eneo bwana. Project ikiwa inaendelea.